Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Agosti 18 mwaka 2017 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ameongoza wakazi wa Kilimanjaro kuwapokea wanafunzi watatu wa shule ya Lucky Vincent waliowasili asubuhi hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro wakitokea nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Wanafunzi hao Dorini Mshana, Sadia Awadh na Wilson Tarimo ambao ni manusura wa ajali iliyotokea mwezi wa 5 wamelakiwa na umati mkubwa wa watu wakiwemo wanafunzi wenzao wa shule ya Lucky Vincent. Akizungumza uwanjani hapo, Mghwira amesema Tanzania ilikuwa na uwezo wa kuwatibu watoto hao, lakini kutokana na vitendo vya kifisadi na baadhi ya watu kushindwa kuhifadhi rasilimali za taifa ndiyo sababu za ukosefu wa vitendea kazi katika hospitali zetu.
Ninasema kwa kulia, kwa uchungu kama mama na kama mzazi, ninatambua. Ninaomba watoto hawa wakawe ushuhuda wa maisha mema, wakawe ushuhuda kwa manesi na madaktari wetu wanaoiba dawa, wanaiba vifaa, wanalazimisha wagonjwa kununua huduma. Inatia uchungu, inaua.
Naye mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu akafafanua kuwa yeye na taasisi ya STEM wasingeweza kufanikisha zoezi hilo bila Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli kuingilia kati.
Watu walikuwa wanauliza sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye mwenyewe kwa kushirikiana na Mheshimiwa Makamu wa Rais wameshiriki moja kwa moja katika hili zoezi. Moja ya jambo ambalo lilikuwa lazima lifanyike, wakati huyu baba ananipigia simu tunaongea watapataje visa, ilikuwa sio rahisi ubalozi wa Marekani kutoa visa Jumapili bila mkono mzito wa serikali. Naomba tu watu wafahamu. Ninaishukuru sana serikali.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema serikali haitaacha kupambana na watu wanaojihusisha na ujangili na kusisitiza kuwa watakaoendelea watakiona cha mtema kuni. Maghembe ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari kuhusu pembe za ndovu 28 zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 360 zilizokamatwa kwenye ghala lililopo eneo la Mbezi Beach.
Mmoja wa hawa wahalifu sita alikuwa anatusihi tusije tukamkamata mke wake, maana ana meno yako nyumbani kwake, na meno yale yaliyoko nyumbani kwake ni haya hapa. Iko 21 na uzito wake ni kilo 310.2 kwa hivi vipande 21, lakini vile vipande 7 vina uzito wa kilo 66.8. Kama ambavyo mnaona,
Katika msako huo watu 6 wamekamatwa akiwemo kiongozi mmoja wa serikali ya mtaa wa Mbezi Beach, ambapo Waziri Maghembe amesema pembe hizo zina muda wa miaka 3 hadi 4 iliyopita.
na haya wataalamu wameyapima pima hapa wakasema ni meno ambayo tembo hawa wanaelekea wameuawa mwaka 2013 au mwaka 2014.
Na katika habari za michezo na burudani, mashabiki wa klabu kongwe nchini za Yanga na Simba wa manispaa ya Morogoro wameanza kurushiana tambo na majigambo kuelekea mtanange wa kukata na mundu utakaopigwa siku ya tarehe 23 mwezi Agosti kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na MCL Digital, mashabiki hao walikuwa na haya ya kutabanaisha.
Tumefanya usajili mzuri, kwa maana hiyo hatuna wasiwasi. Hata mwaka jana tulikuwa na timu nzuri, mwaka huu tumeziba mapengo ambayo tulikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo hayo matatizo tumeyaondoa, tumejiandaa vizuri, tumesajili wachezaji wazuri, tumefanya mazoezi mazuri, tumepeleka timu kambini, imekaa vizuri. Na jamaa zetu pia upande wa pili wamejiandaa vizuri.
Simba na Yanga ni mechi ya ufunguzi ambayo ni sawasawa na kujipima nguvu, kwa sababu angalia mapungufu yako wapi ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa ligi Tanzania bara.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hapo inakuwa ni mwanzo tu wa kuangalia kwamba wapi kuna kosa na wapi hakuna kosa, lakini hao tunawafunga hata kama ni mechi ya majaribio.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku hii ya leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na jioni njema.